ODM sasa 2032 urudi na independent.
Asante sana. Thank you. We are back now. ODM is me. Mimi napenda chama. So unajaribu kusema nikiwa nimekosewa kwa familia yetu, then sasa mimi sitakuwa mtu wa familia hiyo.
Sasa unajua na naonaga watu wengine wanatokaga.
Na ningependa pia useme kwa nini mimi lazima nikosewe? Mimi pia nimekosewa ya kutosha, wacha pia mimi nikosee wengine. It's my time pia wengine walie na to test loyalty yao. So sawa, mimi pia wacha nikosee wengine.
Hata wewe ukosewe.
Unajua unaongea ni kama mimi ni kila siku ni Sunday. We have Monday, Tuesday, hivyo hivyo. So this time round we are saying this. We as the young people, sisi kama vijana, sisi ndio tunafaa kuingia tuseme party yetu iko na challenge hii, then turekebishe. But I don't think the solution ni kukimbia, kutoroka. Ukienda kwa hiyo party ingine pia ikiwe na shida kama ya ODM, tena utoroke, utatoroka mpaka siku gani? What I'm saying, it's high time the young minds be allowed. Nimeona wakina Marco Ure, the young people, they are there. So we need young people in the party. Yeah, that's why I don't want even the Honorable Babu to run away. I want him as a young person to be that party and next year.
And what about, for example, kuchaguliwa MCA na upate gavana mbaya, utaambia watu wa Umoja tu?
Siwezi laumu jembe mimi nikienda kwa shamba. Mimi siwezi laumu jembe.
Ukumbuke kuna MCA, ule MCA mwenye alisema, ule MCA wa Githurai anaitwa nani?
Mimi ukinipea kadi yoyote, ukinipea ya kadi yoyote nitacheza. Yeah. Yule aliresign.
Ule wa Githurai.
Aliresign kwa sababu salary. Mimi siendi huko juu ya salary. Wamesema salary imechelewa for 2 months.
Oh, mheshimiwa, uko na pesa?
Sina pesa but niko nayo.
Sema uko nayo yako ya kukula.
Na ya kukula na wengine. Mimi sio mtu selfish. Hata nikikupea simu saa hii, M-Pesa imetembea sana.
MCA, MCA, MCA.
Yes. Okay, this is the thing. Watu wengi huenda kwa uongozi kuenda kujitajiri. Yeah? You know, get themselves rich, kujitajirisha. But we are going for a change. Mimi, by the way, do you believe I'm the only aspirant mwenye hajui MCA analipwa pesa ngapi?
Really?
Sijui na sitaki kujua.
Na mbona unapigania kitu hujui?
Kwani naenda kuchukua salary? Naenda kuhudumia wananchi ambao wanahitaji.
Hutaki pesa?
Hata kama wanataka kuchukua hiyo salary wachukue. Bora mimi naitwa MCA Umoja Tu. Naweza gonga ofisi ya mtu na nimwambie wamama wa Umoja Tu wanalala njaa. Nataka wawili watatu wasaidie. Vijana wa Umoja Tu hawana kazi. Because nilikuwa naambia watu, yes, Nairobi is the capital city of Kenya.
Na hii nguvu yako ukisema tu baadaye wacha tu nisaidie tu MCA yenye mwenye anafanya saa hii Umoja tu endelee vizuri. Hiyo unaweza.
Sinamsaidia, kwani nani anamsumbua? Yeye ndiye ameshindwa na kazi. Hakuna mtu hata sijawahi enda hata kwake kugonga mlango kumwambia mbona uwe ni MCA. Nimempatia heshima zake. By the way, mimi na MCA venye anafanya kazi sasa hivi tushaonana mara mbili kwa maisha yetu yote. Mara mbili venye nakuona hii, mimi nimekuona nikuona kwa TV. Leo ndio nimekuona. Mimi nishamuona mara mbili. Siku ya nomination na siku ya public participation. Na tuongeangi kwa simu
Sasa unaambia watu, unaambia MCA mwenye anafanya kazi saa hii hakuna kazi anafanya, ni wewe unamsaidia kufanya kazi.
na msupport. Sasa kwa nini sijui na ameshindwa? Kwani mtu akusupport aje? Unataka nitumie M-Pesa? Mimi namsupport, sijui kwa nini. I know he's following keenly. Namwambia mweshi wewe fanya tu kazi. Ukijua vizuri unaishi kwa deposit. Ikifika 2027 unaenda nyumbani. That is what I tell him. Anaishi kwa deposit.
Na mimi kitu naangalia ODM, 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 ODM.
Mbona kuna nini ya ODM? A candidate hivi ikifika 27 ODM watakuwa na candidate.
Unajua
Lazima. Ni Umoja Tu. Sio zoning, Umoja Tu lazima ukuwe na candidate. Na ndio huyu candidate anakuongelesha.
sasa Sasa watatoa ni watanyima MCA mwenye ako sahihi akupee.
Hata nyimwa, hata nyimwa. Watu ndio watamtoa, mimi ndio watanichagua. Wanangoja tu time.
Sasa wataangalia party.
Ah, no, nasema hiyo ODM watanichagua. Because you know ODM they have to go for nomination. Ile unapiga kura. Right? Hiyo wakipiga kura nitashinda.
Watu wa moja tu, watu wa moja tu. I think sile yenye mnapitia moja tu ni nyinyi mnajua.
Yes.
Oh, I think ni venye niko chini kidogo, ningeuliza watu wawili watatu wa moja tu, niambie oh, kitu gani na gani yenye umeshafanya.
Yes.
Kama ni ukweli nitasema hapo naye uko sawa, hapo hapo uko sawa.
Hata nitakusaidia wakati nilikuwa naingia kwa hii interview. Watu wawili wamenikuja wakaambia toa huu mtu. Watu mmoja tu wameniambia.
Why?
Wameniambia toa huu mtu hafanyi kazi. So nimekusaidia, hakuna haja ya kuwaita. Nishakwambia.
Na ujue hii kitu sio kwako peke yako.
Yes.
Wanasemanga kila mara, huo naye nitatoa asubuhi na mapema, lakini ikifika 27 watu wanachezewa.
Uko worried about party. Niko worried about Umoja Tu. Mimi worry yangu is not about party. Party time yake itakuja, watafanya mambo yao. Wakinipea uji moto nitakunywa. Wakinipea uji baridi nitakunywa. It depends venye wataniserve. Wakinipea chakula na pilipili nitakula. Bila pilipili nitakula. Bora chakula iko. Sasa wewe usikuwe na wasiwasi na party. Wewe kuwa na wasiwasi ya kwamba tunaweza leta change in Umoja Tu, which has to start with unifying. You know Umoja Tu iko na Waluhya, iko na Wajaluo, iko na Waria, iko Kisii, iko hii kabila yote.
Kabila gani mingi hapo Umoja Tu?
Kila mtu wanajigamba wakisema sisi ndio wengi. But if you go to the IEBC records and registration, Waluhya ni wengi. Yeah.
Nafuata
Anafuatwa na Wakikuyu na Wajaluo.
na MCA mwenye ako saa hii ndio.
Mluhya. Yes. Hata chaguliwa juu ni Mluhya. Sisi tumechaguliwa na Wajaluo watapiga hiyo kura ya Mluhya Mjaluo nini? Wataangalia, do you have the credibility? Mimi nimeoa Mluhya. Nisipomconvince atapigia Mluhya yao kura.
Kwa sasa wewe sasa no.
Mimi siangalii tribe.
Sasa wewe unataka MCA juu uko na advantage ya ile kura mingi.
Hapana. Nataka MCA juu mimi ni tribeless.
That
Yes, si nimeoa Mluhya. Na girlfriend wangu alikuwa Mkikuyu before nioe Mluhya. So na mimi ni Mjaluo.
Ah ah.
Eh.
Unajua hapana, hapana.
Sasa tribe inatoka wapi?
So unataka kuambia MCA mwenye anafanya saa hii, bibi yako ni Mluhya, kura ya Mluhya uko nayo.
Yes. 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 Yeah, no, sio juu ya bibi yangu.
Kura hapana, kulingana venye ni wewe umesema hii kitu, sio mimi.
Yes. Hapana, si kuoa bibi yangu.
Ah ah.
But then nilioa before nikuwe hata nikifikiria nataka kusimama MCA.
Ni sawa.
Yes.
Ni sawa, hiyo hatujakata.
Yes.
Bibi yako ni Mluhya, bibi yako ni Mluhya, hiyo uko safe, kuna wale umeshika.
Yes.
Aya, girlfriend yako
Wa kitambo. Mwenye karibu ni muoe. Alikuwa Mkikuyu. But the way Omosh, wacha nikwambie kitu moja.
Mheshimiwa amekataa na girlfriend.
Wacha nikwambie kitu moja yenye hujui.
Yes.
I'm the only candidate mwenye sahii watu wengi wananifollow kwa group yangu ni Wakikuyu.
Oh, that's good.
Yes. Niko na groups mingi ni Wakikuyu kwa sababu niko nao kanisa moja. Kwa sababu gani? They see me as a leader. So mimi ni yule mtu mwenye wakiangalia wanaona a leader. Wengine wanaita king.
Wanakuita King.
Yeah, wananiita king. That's my nickname. Au ukikuja Umoja uulize Calvo King.
King, Calvo, MCA.
Calvo. Yes. Yes. Incoming. Wengine ni aspirants. Yeah. Mimi ndio incoming. Wao wengine ni aspirants.
Ni nini nakupea morali hivi unaenda tu kutoa huyu jamaa asubuhi na mapema?
Nangoja masiku watuletee hiyo kitu kesho nimalizane na hii story.
Tukimalizia malizia.
Yes.
Oh, I think watu wa Umoja ndio wanakujua zaidi kuliko venye mimi nakujua.
Yeah. Yeah, sure.
So omba kura.
Okay.
Oh, omba kura tukimalizia.
Thank you. Once again nimerudi kwa kusema asante sana kwa wale wenye walikuwa na follow, kwa wale wenye watapata time kufollow.
Mimi naitwa Calvin Kasera Olo Calvo. Ukiona hii nguo yangu inaitwa Calvo, kofia Calvo, hata hii imeandikwa hapa Calvo, socks Calvo.
Bado wewe ni Jarusoja.
Pengine hata boxer ni Calvo. What I want to say ya kwamba we are branding a new Umoja. Tunachukua Umoja tunaweka kwa kiwango ingine. We want to see a changed Umoja, Umoja ambayo iko na unity, Umoja ambayo watu wote wangependa. Kumbuka nilikuwa nimewaambia Nairobi is the capital city of Kenya, but Umoja is the capital city of Nairobi. So it's our time, guys, wake up, vijana, wamama, wazee, wababa, to make change. Not about tribe, not about watu wa kukam na wakuzaliwa, but somebody will bring change to our beloved ward. Tuangalie hii ward yetu, then we don't make mistake again. Nawaomba kura kwa unyenyekevu na nawaomba mtokelezee sana siku ya nomination ya ODM ambayo itakuwa maybe 4 months before elections, which could be around April of 2027. Tujiandikishe kama watu wa party wa ODM, then tutokelezee siku ya election, then mnipigie kura, we make a change of Umoja, Umoja where all of us feel like we belong there. With all that, nawaombea Mungu na mimi niombee that God can keep us safe, healthy until we reach the day of 2027. Otherwise, thank you so very much, and we love you Umoja. We love Umoja too. May God keep on blessing you. Thank you. Asante. Oh, and just big up to my wife and my two sons. They have been supporting my media team, Warembo na Calvo team, Vijana na Calvo team, Team Calvo, Media Team Calvo, Trust Team. May God bless you all. Thank you for the gifts.
Asante sana. No, tuta siku nyingine tena tutakuita tena tukuhoji tena tukwambie after tukuacha ni nini na nini na nini
Jaribu ufanye haraka before I become mheshimiwa, because kunipata itakuwa ngumu, itakuwa natengeneza loss.
na nini na nini. I think hizi zote tunapata ndani ya Landos hapa hotel ambayo tunapatia show zetu.
Yeah.
Sisi kama wana Landos, kesho on Friday weekend mpira zote ni hapa Landos. So tumekaribisha kila mtu hapa Landos Cafe and Lounge. Bila kupoteza wakati, usitoke mahali umekaa. Juu after hapo bado tuko na nywele sauce. Bado nini sauce itaendelea. So usitoke mahali yenye umekaa. So asanteni sana na Mungu afanye nini? Awabariki.
Also thanks to Mosh for hosting me. This is a big milestone. Nimeona vijana, wamama, watu ni wengi. Umeajiri watu kazi. Mimi nikiitwa hapa nilikuwa nafikiri watu ni wachache. Kumbe watu wanakula vizuri, watu wako sawa, watu wako smart, watu ni wengi.
Yeah.
I really thank you. This big milestone you've taken.
Yes.
And may God bless you and may He continue expanding your territory.
Welcome.
This is good. Jaribu niite before niingie kwa city hall. Asante sana.
Nitakuita, nitakuita, nitakuita.
Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you so very much.
Sawa. Kama
Na kuna yenye wapewa upigo moshi peke yake, mimi peke yangu pia. Niseme hii siku ile niweke kama wall nini kwa yeah.
Ukisimama.
Haya. Haya, ni huyo.
Na bado itarekodi tu.
Imeisha.
Tena tukimalizia malizia. Hii ni Omosh Wana Show. Watch, ushare na ulike. Utakuwa umenisaidia. Hii kitu si kwanza ya mchezo. Nilianza nitoe watu chini, Mimi najulikana. Mimi ukikuja uongee uuze sera yako utafika mahali. So hii ni platform. Na hii platform yangu ni ya mimi, nimekaribisha kila mtu kabila zote. Nataka ni kama hapa ni yani nikutoe mahali nikuweke mahali.
Kabisa.
Unaona? So mimi nimekaribisha kila mtu hapa Landos. Kama unaona, na sio siasa peke yake. Kama unaona kuna kitu inakusumbua sana, inasumbua roho yako sana, nitafute tu Omosh Jakababa 1 hour. Oh, tutaongea na wewe poa. Ukuje tu nikupe platform, wewe uongee. Mimi kazi yangu tu ni kupost. So nimekaribisha kila mtu hapa Landos Cafe and Lounge kwa show ya Omosh Jakababa 1 hour. MCA.